Hata
Mazoezi, huyu anacheza koti hii, mwingine anacheza koti ya pili. Game imekwisha anza, kota ya kwanza. Dar City vs JKT. Tunaanza, itakuwa ni ya moto nafikiri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Now Trophy Evans 3 point Imo. Yeah. 3 point ya kwanza kwenye game. Evans Davis 3 point Imo. Yeah. Oh.
ndio sababu akaweza kuextend mkono wake kutengeneza foul ambayo ilikuwa iko nyepesi zaidi,
Game ni time out. Angalia ile shot nzuri kabisa, jumper moja. Game imeanza, game ni ya moto. Saleh. Saleh triple. Oh.
akaenda kuwalazimishia foul
Yes. Anaweka point moja. Jonas Mushi ameachwa. Bang. Basket. Yeah. Hapa kuna mission kweli kweli. 3 point. Cha. Wow, 3 point. Victor. Nana attempt 3 point. Yeah. It's a game of 3 point now.
ya 3 point.
Baraka tena attempt 3 point. Hiyo. Pata mtupo huru wa kwanza.
Before he decide make any decision, you hedge.
Wame vizuri. Baraka. Basket. Oh, basket. Oh.
Communication. Kitu cha pili, wanamcontain mtu wao. Kitu cha tatu, wana cover down kwamba hakuna mtu anaweza kupenetrate, na la mwisho kabisa wanasaidiana, help and recover.
Naam, kota ya kwanza imemalizika back to back.
Imemalizika kwa stadi hapo.
Unaweza kumwangalia Omari Ndula.
Pointi 20 kwa Dar City na 26 kwa JKT.
Alifanya jump shot moja akawa amefreeze.
Game ni ya moto kweli kweli, yaani ukitazama pembeni tu design umepitwa na tukio.
Ikaja ikajibiwa
Game ni ya moto kweli kweli. Game ya tatu fainali wanaume.
na akafunga Harrison.
Kinaumana kinoma noma. Karibuni sana uwanja wa Taifa wa Bay.
Unaweza kuona hapo 3 point hiyo ya Evans.
I go by the name Joseph Godfrey Galila, naweza kuita point guard ama playmaker.
Evans leo anaona ameamka vizuri na 3 point.
Justini. Sana sana.
Isa Kwisa akamwambia Jonas, hizi ni mambo zako.
Kumbuka leo kuelekea kwenye game ya
Akasema na mimi niko vizuri.
tano.
Muda wote ukiniamsha nazipatanga.
Hapa Don Bosco John.
Saleh akasema hata mimi nawezaga. Akampeleka akamrudisha, alafu akamchoma. Alimtesa kweli kweli Jonas. Jonas akasema niko peke yangu, wacha niwachome. Baraka ndani ya penetration. Akishasema hapa mimi napita, basi ni kweli anapita na yuko very quick. Weka jump shot ile nzuri kabisa. Anza kuona 3 point nyingine hiyo ya Davis Evans. Baraka akasema na mimi nimo, chukua hiyo mchomo. Kota ya kwanza, Coach Evaristi, unaitazama katika mtazamo upi?
Katika kota ya kwanza vile, yani ukiangalia ile mifumo ambayo ulikuwa unaenda kuifanya, ukiifanya vizuri zaidi Ndio inakutengenezea utaratibu wa kucheza katika kota ya pili vizuri na kwenda kumalizia katika kota ya tatu katika utaratibu ambao umeweka. Kama nafasi yako nzuri katika kushoot ukiwa umezijaribu katika kota ya kwanza, nafasi yako kufanya penetration ukiwa umejaribu, kwa hiyo unatengeneza ule umakini zaidi wa kuweza kwenda kucheza vizuri zaidi katika kota ya pili, kota ya tatu mpaka kupelekea kota ya nne. Kwa hiyo tutaangalia sasa kama katika kota ya pili vile vitu ambavyo alifanya katika kota ya kwanza.
Saleh ana penetrate. Basket. Good pass.
Omar, nimegundua Jacob Mganga akai katika position nzuri ya defense.
Good fake. Ikapigwa fake nyingine, karudisha tena kwa Omari.
Ile pressure ya defense wanaowekewa ina oh!
Oh, Jona. Nani?
Huyo ni Felix
Ni Felix. Turnover.
hapo bwana.
Oh! Not in my house.
Njoo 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 na rim yako.
Bang! Alafu angalia Baraka kule. Omari Ndula. Oh, good game.
Baseline shots.
Shot.
Oh!
Basket. Yes, wamerecover.
Yeah.
Timu yao kwa ndani sasa hivi kwa kirefu kidogo, wana point kiasi wawili.
Wana point guards wawili.
Tunacheza defense, shadow defense. Defense ambayo mwalimu tuende kucheza 1 on 1, sawa? Tunakaa umbali wa mita 1, 1.5.
3 point. Imo. Yeah. Wamemwacha Omari Ndula. Oh, good pass. Mohamed Ibrahim. Basket and foul.
Anasema kabla ya kushoot ametembea.
Anazungumzia walking ile.
Hiyo ni step back shot.
Step back shot.
Yes.
Yeah. Hakukuwa na walking pale.
Ile hakuna walking.
Yeah. Ni step back shot.
Step back shot. Ka cancel walk.
No foul. Yes. Ali. Good pass. 3 point. Wow! Oh, turnover.
Oh.
Ali Faraja. 3 point. Imo. Oh! Hey. Naona makocha wamemwita, anamwambia wewe unaenda kufanya nini?
Na
Wewe mwache. Sawa.
Macha shoot tutakota rebound.
Yes.
We contest to disturb shots yake.
Yeah. Nimeshakuelewa coach. Anapata mmoja, amekosa mmoja, anakwenda kumaliza mmoja.
Yeye kapata foul na mwalimu Heri kuendelea kufuta yale makosa, zile free throw mbili alizokosa.
Alizozikosa. Naam, kota ya pili imemalizika.
Bwana, game za basketball haziwezi kwenda bila burudani. DJ kidogo kidogo, tutarudi.
Kota mbili za mwisho. Kota ya tatu imeanza. Haya, nani atalidi kwenye kota hii? Kwenda kuchukua rebound ile na anaweka basket ile. Oh, Imo. 3 point. Oh! Woo! Evans Davis.
Tumeshashinda tukiwa tumeongozwa.
Yeah.
Mimi sijui mara ngapi.
Anasema mwanajeshi lazima ufie jeshini. Angalia hapa JKT ana kidogo walikwaruzana kati ya wachezaji wawili,
Felix
Felix pamoja na Mwansope.
Isa Kwisa. Maliza jina la mwisho. Mwakansope.
Sijui wametofa. Hizo ni reaction za match. Angalia Ali Faraji. Mwalimu Eri anakwenda riba. Oh.
Block. Good block. Woo! Najaribu kurudi kwenye kota ya tatu. Oh! Oh my God! Anaitwa Victor. Aweka point ya pili ambazo zimebaki. Sidhani kama kuna mabadiliko. Saleh anaweka point. Oho! Oho! 1 2. Wow! Woo!
Michael, Captain, mdomo wako, Captain, mdomo wako umefungwa.
Oh! Let's call it. Saleh amempisha akamwambia okay, here we go. I'm flying to wow.
Captain, mdomo wako umefungwa kusema hakuna namna.
Game is over. Game 3 imemalizika. The game ilikuwa hot na hiki ndicho ambacho kimetokea katika kota zote, hasa kota hii ya nne ambapo JKT walijaribu kupumzisha wachezaji wao na kusema hebu tuweke rotation nyingine, watu warudi mchezoni kwa ajili ya kujiandaa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.